Hujambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Masomo ya zaidi ya wanafunzi 3,000 kule Kilifi yamo hatarini ya kukatika ghafla kufuatia wadhamini ambao wamekuwa wakifadhili masomo yao kuondoa ufadhili wao kutokana na mizozano na serikali ya Kilifi. Miongoni mwa wanafunzi hao ni walemavu wasiojiweza. John Juma anaripoti kamili, akiwemo maandamano kukashifu serikali ya kaunti ya Kilifi kutaka mdhamini aendeleze ufadhili. Na mtakuleta taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu. Baadhi ya maseneta wa muungano wa Jubilee wameunga mkono kubuniwa kwa chama cha Jubilee Alliance Party. Wamehakikishia Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuwa chama hicho kitatoa mwelekeo thabiti na wa kudumu kisiasa na kitasaidia kuunganisha Wakenya. Kauli hiyo ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti Kindiki Kithure na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen huko Trans Nzoia inajiri wakati baadhi ya viongozi hasa kutoka URP wakionyesha kughadhabishwa na hatua ya kuunganisha vyama vitanzu vya Jubilee kuwa chama kimoja.
If we are one political family, we should travel together in confidence that we are all traveling in the same direction to take our country forward. Sasa wale wako na biashara kidogo kidogo, vioski ya siasa, chama kidogo kidogo ya watu wawili, watu watano, watu 10, tufunge, kwa sababu kama TNA na URP na ndio vyama kubwa vimeamua ya kwamba vitafunga mahema yao waunde chama moja, hata vyama hivyo vingine lazima vifanye hivyo hivyo.
We ask our brothers in court to do the same, so that tomorrow when we compete, there is no one who has this small party for this clan, this small party for this tribe, this small party for this tribe. We have a one coalition which can take us forward.
Si eti kwamba URP imekufa ama TNA imekufa, lakini ni mikakati ya kuweka muundo msingi kamilifu na kuimarisha muungano wetu wa Jubilee. Watoto wamekuwa wengi, tumezaana tukakuwa wengi, tukasema tujenge nyumba kubwa ili kila mtu aingie ndani.
Masomo ya zaidi ya wanafunzi 3,000 kule Kilifi yamo katika hatari ya kukatika ghafla kufuatia wadhamini ambao wamekuwa wakifadhili masomo yao kuondoa ufadhili wao kutokana na mizozo na serikali ya Kilifi. Miongoni mwa wanafunzi hao ni walemavu wasiojiweza. John Juma anaripoti kamili, akiwemo maandamano kukashifu serikali ya kaunti ya Kilifi na kutaka mdhamini aendelee ufadhili.
Wazazi, wanafunzi na wanaharakati wakiandamana mjini Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wanakashifu mgogoro ambao umesababisha wadhamini kuondoa ufadhili wao wa shilingi milioni 5 kila mwezi kuwezesha elimu ya zaidi ya wanafunzi 3,000, miongoni mwao walemavu kutoka familia zisizojiweza. Ufadhili ukiwa kando na wadhamini kujenga shule spesheli za msingi na sekondari.
Na tumesema twataka sponsor wetu aregee vile vile. Mgala muue na haki yake mumpe.
Kampuni ya kuunda saruji Mombasa Cement na ile ya kuunda mabati Corrugated Sheet Limited zimeondoa ufadhili wao baada ya tofauti kuchipuka kati yao na serikali ya Gavana Amason Kingi wa Kilifi na tume ya ardhi kuhusu ekari 27 ya ardhi wanayomiliki. Kampuni hizo zinalalamikia hatua ya serikali ya Kilifi kubomoa kuta zenye thamani ya mamilioni ya pesa zinazozingira mitambo yao ya saruji eneo la Shauri Moyo, kaunti ikisema zilijengwa bila ithibati.
Sababu ya hao watoto wadogo arudi nyuma. Leo Mtwapa Primary School ina wanafunzi 2000 hawalipi kitu, ni watoto wetu hao wote. Secondary school ambao mimi ndio chairman wa pale, tuko na wanafunzi 600. Hatulipi taa, hatulipi maji, tunaangaliwa vizuri sana na Bwana Dona. Leo Dona anafukuzwa, anaondolewa namna hii, sisi tutakwenda kwa nani?
Kwa upande wake, Gavana Amason Kingi ameonya kuwa serikali yake haitaruhusu wawekezaji wanaokiuka sheria kwa misingi ya kuendeleza miradi ya kusaidia jamii.
Asiwe kama ule bwana ambaye alitujenga ile shule, kumbe juzi ndio tukajua kwamba ni chambo. Alijenga vile ili serikali ya kaunti akifanya makosa iangalie huku isimwambie chochote. Sisi hapa Kilifi tunasema hata wewe na bilioni ngapi, wewe na pesa yako na mkazi wa Kilifi ambaye hana chochote kabisa, mbele ya sheria nyote mko sawa.
Watu katika county government wanatafuta wafadhili waje, sio kuwafukuza wafadhili. Hii ni kinyume ya mambo. Wanasema wanaweza kusimamia. Ukweli wa mambo ni kwamba county government hawezi kuisimamia shule hii.
Misururu ya mikutano tayari imeanzishwa kusuluhisha migogoro iliyopo na kurai wadhamini wasijiondoe. John Juma, KTN.
Msimu wa Maulidi unaendelea miongoni mwa waumini wa Kiislamu ulimwenguni kote kuashiria mazazi ya Mtume Muhammad. Kama waumini wa ukanda wa Pwani hawajaachwa nyuma, kwani sherehe za Maulidi zimekuwa zikiendelea katika misikiti mbalimbali. Kwenye Maulidi hayo, baadhi ya viongozi wa Pwani wamechukua fursa hiyo pia kufanya ibada ya kuliombea taifa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Pia walishukuru serikali kwa kuondolea mbali marufuku ya kutotoka nje nyakati za usiku kisiwani Lamu, hususan kwenye msimu huu wa shamra shamra za sherehe za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ningependa kutoa shukurani zetu kubwa kwa namna serikali yetu inavyoendeshwa, tukaweza kuipata amani ambayo hii leo tunayo. Vile vile tungependa kuwashukuru waliohusika kwa kutoa ile kafyu ya Lamu ili kusudi ndugu zetu wa Kiislamu washerekee Idi kama sisi, washerekee Maulid kama sisi, na bila ya kuwa na pingamizi yoyote. Hali kadhalika tunawashukuru tena haswa kiongozi wetu Uhuru pamoja na vile vile naibu wake William Ruto kwa kuweza kushirikiana nasi kutupa nafasi ya kuwa na amani katika sehemu yote ya Jamhuri ya Kenya, haswa hapa kwetu pande wa Pwani.
Takriban nyumba 60 zimechomeka kwenye mkasa wa moto katika kijiji cha Kiawara mjini Nyeri. Moto huo uliharibu mali ya kiwango kisichojulikana huku kadhaa wakiachwa bila makao. Chanzo cha moto huo hakikuweza kubainika. Iliwachukua juhudi za zimamoto wa kaunti ya Nyeri kwa usaidizi wa wenyeji zaidi ya saa moja kuuzima moto huo. Pia ghadhabu ziliwapanda wenyeji baada ya zimamoto hao kuishiwa na maji huku gari moja likikwama barabarani. Mwakilishi wa kaunti Simon Mbogo pia alikuwa na wakati mgumu mbele ya kadamnasi kabla ya kusaidiwa na polisi. Hata hivyo, waliandamana hadi makao makuu ya kaunti hiyo ambapo walitaka kusikizwa na Gavana Nderitu Gachagua.
Juzi wametuletea ambulances. Janga kama hili ambulance hakuna kitu imesaidia. Wamenunua magari za polisi, hakuna kitu hizo gari za polisi zimesaidia. Na tulisema kuwe na team ya disaster management in this county, wa prioritize hiyo gari ya moto, kwa sababu hii iko hapa hakuna kitu inafanya. Gari moja na ni mzee, ikileta maji inakuja imefika kama ni nusu, hakuna kitu imesaidia. Tayari gari imeanguka, barabara hakuna ya kupitia.
Mazima moto alikuwa tu ni mtu mmoja tu, mmoja peke yake. Dereva naye anang'ang'ana na gari imeanguka.
We want good rescue team. We want new fire brigades, lorries, whereby we will be able to rescue our people.
Maafisa wa polisi mjini Nyeri walikuwa na wakati mgumu kukabiliana na kundi la vijana ambao walikuwa wakibugia pombe ya bure baada ya lori la bia kuhusika katika ajali katika eneo la Mahigaini. Maafisa wa polisi walipowasili, vijana hao walikuwa wanaendelea kubugia pombe hiyo. Walikuwa kwenye lori walipata majeraha madogo na kupelekwa katika hospitali ya Good Samaritan. Eneo palipotokea ajali pamejulikana kwa kuwa pabaya zaidi na kutokea ajali mara kwa mara.
Wale watu wameikunywa ni wale watu wameipata, sisi hatukuipata.
Hii kona, je, hii kona venye inakuwa kona bad sana hii kona. Hii kona ikipiga kona hapa, iko venye gari za kataa kuinuka, ikataenda side moja, ikataa na side moja inaanguka.
Na mtazamaji, kila siku ya Jumamosi saa 1:30 ukitizama KTN utaona kipindi maarufu Daktari. Sitaki kuwataja majina wasanii wake, lakini ndio ambao tunawaangazia hii leo katika sehemu yetu Wako Wapi. Kwa hivyo usikose kujiunga nami mwendo huo kati ya saa 1 hadi saa 1:30 uweze kujua ni kina nani, wako wapi na walikuwa wapi siku hizo kabla ya kujiunga na kipindi hiki cha Daktari. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema.